Mtume aliwauliza masahaba, atadruna manil muflis, mwamjua nyinyi aliyefilisika? Masahaba wakasema, almuflisu fina, aliyefilisika kwetu sisi, man la dirhama lahu wala matah, ni yule ambaye kwamba hana senti, hana chombo, hana chochote. Kwetu sisi huyu ndo twamuona amefilisika. Mtume akasema, almuflisu inda Allah, aliyefilisika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, man yati yauma alqiyama, ni yule ambaye kwamba atakuja siku ya Kiyama bisalatin wa zakatin wa saumin wa haji, atakuja ameswali, amefunga, ametoa zaka, amekuja na ibada za haji. Ibada amezifanya nyingi sana. Kwenye jedwali lake ukiangalia la swala, jedwali lake ni zuri. Ukiangalia timetable yake ya saumu ni nzuri, timetable yake ya zaka ni mzuri. Ametoa zaka, ametoa sadaka, amefunga, ameswali, amefanya mema. Lakini pamoja na kufanya mema yote hayo, yati waqad shatama hadha, amekuja amemtukana huyu, wasafaka dama hadha, amemwaga damu ya mtu fulani, wadhalama hadha, amemdhulumu mtu fulani. Basi amemtajia makosa huyu, amemtukana yule, amemdanganya yule, amemsingizia, wakadhafa hadha, amemsingizia yule, amefanya lile kosa lile. Kwa makosa aliyoyafanya mtu huyo, fayuta hadha min hasanatihi, aletwe yule ambaye kwamba alimtukana, alimuudhi kwa matusi, aletwe atwaliwe mema yake aliyoyafanya, zile swala zake na funga zake na zaka zake na hija zake zianze kutwaliwa, alipwe huyu alokuwa akimtukana na matusi akimuudhi nayo. Wa hadha min hasanatihi, aletwe yule alomwaga damu, alomkera katika maisha yake, akamuudhi, akamuondoa ulimwenguni, pia atwaliwe mema yake apewe. Aletwe yule alokwenda kumsingizia, pia naye achukuliwe mema yake apewe. Fa in faniya hasanatuhu, mema yake yule bwana yakishaisha, kabla an yuqdha alaihim, kabla ya wale alokwenda kuwadhulumu, alokwenda kuwatukana, alokwenda kuwasingizia, alokwenda kuwaua, hawajamalizika kulipwa, yu'khadhu min khatayahum, yatwaliwe makosa ya hawa alokwenda kuwatukana, kuwatusi, kuwadhulumu, kuwamwaga damu, makosa yake yatwaliwe, apewe yeye. Thumma turiha fi nnar, apewe yeye makosa ya wale alokwenda kuwafanyia makosa, atiwe motoni kwa makosa ambayo kwamba hakuyafanya. Hii ndiyo hasara na kufilisika kukubwa. Hukumu na kukuona kwamba mtu alikuwa na wholesale kisha baadaye akawa hana hata shilingi 10 ya kununua kiberiti, si hasara hiyo. Hasara mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufilisika mbele ya Mwenyezi Mungu. Uende una kila aina ya ibada, lakini ukifika mbele yake ulimtukana mtu fulani, ulimdanganya yule, ulimdhulumu huyu, ulimsingizia yule, ulimsema yule vibaya, ulimuua yule. Mema yako yatwaliwe kulipwa hao, kisha maovu yao yapewe wewe, uingie nayo motoni. Hiyo ndiyo hasara na kufilisika, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo mara nyingine, ndugu yangu Muislamu, waweza kuwa wafanya ibada, lakini kumbe hiyo ibada yako itakwenda kumwingiza mtu mwingine peponi, sio wewe. Wewe ukenda ukaingia motoni kwa madhambi ya huyo mwingine ambaye kwamba ataingia peponi kwa